Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Samiri aka Pua Nyoka aliamua kuingia katikati na kucharaza na kuongea maneno mazito kuhusu bebi mama wake na kuongea mambo ambayo hayastahili, huku Bosskhan aka kipenzi cha watu akitukanwa matusi ya nguoni. Wote wote, bila kupoteza muda, twende nalo.
As the next governor of Kisii, I don't want to be associated with her anymore. I cannot wait for her to give birth and then I will name my child, nimpe jina mimi kama baba yake, kwa sababu there is nothing, there is a woman who is not going to call anybody my a woman is not going to name my kid anything.
Gumani.
That's my kid. I gave her to call that kid for me. Nilimtia mimba nikamwambia nichukulie huyo mtoto nipepee. You will have to have the first kid that I've ever had in Kenya. Hawezi kuja hapa aseme eti huyo ni mtoto wake. That's my kid. Ni yeye amenipepea mtoto. Na huyo ni mtoto wangu. Na nikimuona hivi siku yenye nitamuona hivi nitampea jina. And that will be my kid. And there is nothing she can do about it. Na huyo ni Muamerika. That's an American kid. He's not even a Kenyan. Huyo ni Muamerika.
Ala.
He's an American. He's an American kid. Na atakuwa ananifanana kutoka kwa kisogo hadi na tabia. Huyo mtoto atakuwa na nyamba, akizaliwa tu hivi ana nyamba alafu anacheka. Na mguu atakuwa nayo kubwa. Mguu atakuwa nayo kubwa sana. Mshaiona mguu yangu? Ni kubwa. Utajua hujui. Wewe princess na akili yako ndogo, have you ever enough? Hey, hey. Utashangaa. Yeye ndiye atajua ajui. Hey, hey.
Ala.
Mimi ni captain bana. Asinilete. Asinilete, lakini hiyo tabia ya kurukaruka tena nilimuona akirukaruka hapo. Hey, atapata huyo mtoto, nitaenda nimchukue afinywe atolewe huyo mtoto kwa tumbo ndiye aendelee kurukaruka. Asinijaribu mimi. Endelee kurukaruka huko. Nonsense. Kuniaibisha left right. Hata hajatosheka kuniaibisha. Ameniaibisha kuchangisha michango, ameniaibisha kufanya sijui nini, ameniaibisha sijui kufanya nini. Hachoki. Wenye walikuwa wanamwambia oh, achana na captain, mbona wanaacha anaibika hapa hata kama ni chokora. Sijaona mwanamke mwenye anachangisha kwa hivi online hivi. Si wao wenye walikuwa wanamwambia kina Esha, si wangemtumia do. Hao wenye walikuwa wanasema oh, achana na captain tutakutumia do tukulipia rent. Si wangekuwa wamemtumia do, amemlipia rent for 2 years. Eh? Mbona wanamuaibisha huko online, lazima akuwa hapo tap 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 at 9 months. If they really love her, si wangekuwa wamemsaidia do chini ya tent.
Sikia huyu.
Demu angekuwa amepotea kwa mtandao.
Sikia huyu.
Tukustukie tu ametuletea Junior, ametuletea Captain Samir Junior huko. Mbona ako hapo kila mahali? Why is she everywhere? Anaenda kujirukisha kuniaibisha.
Wakisi.
Mbona anaenda kuniaibisha huko?
Haki anabenda.
Ha? Mbona anaenda kuniaibisha huko na anarukaruka kama katuni?
Kwani alibeba mimba ya huyu jamaa?
Ehe.
Anapenda kwani ulibeba mimba ya huyu mtu?
Si angetushtua tu hivi kidogo kidogo ametuletea mtoto hapa tuseme enyewe. Si wako ni wa babako. Babako ako na makende yenye anaweza mzalisha. Unasema si wangu ni wa babako. Babako ako na eh? Babako ako na makende yenye anaweza mzalisha.
Nyingine siwezi kuicheza kwa sababu nilitusiwa mbaya na rafiki yangu. So nastaki rafiki yangu asikie hizi mambo. Na najua yuko hapa. Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Dada Samira aka Pua ya Nyoka ndipo alipoingilia katikati na kuanza kutukana bebi mama wake, huku akimrosti Bosskhan kipenzi cha watu matusi ya nguoni na rafiki yake. Majirani baada ya hapo ilionekana ni kwamba amechanganikiwa, akili hana, ondoyo imemjaa kwa kichwa, kichwa kama sabuni za Lili Jaki ni ukondhiwa. By then ikiangalia zaidi ni mwanaume gani ambaye utajipiga kifua uje mbele za watu uanze kusema kwamba wewe una mwanamke ambaye amekubebea mimba na hujawahi kuprovide. Kichwa kama makende ya rafumuli, sura imekupauka kama kuni za jehenamu. Naomba wotowoto nipeleke na muziki kidogo. Wotowoto nipeleke na twende nalo. Hapo.
Hapo. Hapo. Hapo. Hapo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Thank you so much DJ Wotowoto, makofi kwake tafadhali. Mambo yanazidi kupamba moto majirani, baada ya kumwombea mazuri kutoka kwa mwanamke aitwaye Madam Boss aka Akothee kutokana na ugonjwa wake mbalimbali ambao umekuwa ukimsumbua, baada ya mashabiki zake kuingilia kati na kutaka kujua ni kitu gani kinamsumbua Akothee, ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Akothee na ni meseji gani ambayo anarudia kuwapatia mashabiki zake. Akothee Madam Boss, bila kupoteza muda, tunakuombea uweze kupona kwa haraka. Chukua mic tueleze kitu gani kinakusumbua. Hii ni kaswende.
Vile nimeparara, I'm anemic. Yeah. I'm anemic. You can see my hands. I literally needs a lot of, I still need a booster. No. Like it's not normal. But yeah, I'm here. I've been well taken care of, and I was discharged yesterday morning. What time, Josie?
12.
I was discharged yesterday because I really wanted to go home. And then unfortunately, I collapsed again in front of the hospital. As Ru Baby was going to get the car, I was with my son at the door and I thought I was okay. Then I was brought back again. I want to tell you to take care of yourself. Love yourself as much as you can. When I step out of this bed, I'm going to enjoy my life to the fullest. I'll do everything I've always wanted to do. I don't want to miss out on anything. And to those I've wronged in any way, fanya hivi, usikanyage laini yangu next time. Yeah, usikanyage tu laini yangu guy. Hebu nitafute jinsi ya kucheka. The only thing I've been feeding on is black tea. I've not been able to eat since I got in here on Sunday. Yeah, I've only been taking butternut soup. Health is wealth, guys. Invest in apology. Hata kwa kitanda ya kifo siwezi apologize. Ni apologize kwa kosa gani? Kwa kuishi maisha yangu na zile nguo fupi naja kuziva na kuja, kwa sababu hizo nguo fupi niko na fan base ambao wanapenda hizo nguo. Umeona penye kitu amenivalisha hapa hospitali, umeona? Angalia hizi vitu, angalia hizi vitu, maduong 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 maduong. Mimi nakaa mtu kama hii, nikikuja kukanyaga hapo nje nakuja kuwasumbua, nataka kuwasumbua, nataka kudouble hizo siku zote nimekaa chini. I missed you. I missed you so much. Yeah, it was so bad. It was so bad. Seeing, my daughters stranded with me. And this is, angalia vile nimeparara hata nikipaka mafuta, unaona? Mwili inafanya kara kara kara, unaona? Yeah. So I have good news for you today that blood clot is a done deal. Tumebaki na pale kwa fibroids na migraine. I want to talk to the single mothers who are here. Yesterday, as I was being discharged, I did a video for you. I wanted to share with you so you can see how we are on our own in this planet Earth. And at one point, you'll be left only with your children. My children had to wipe me, dress me, drive me to the hospital.
Aidha, majirani popote mlipo, Madam Boss ameendelea kusema kwamba watu muishi maisha yenu, msiogope maneno ya watu ambao wanawazungumzia huko nje kwa kuogopa binadamu, na amedai kwamba Mungu akimjalia kuinuka kwenye hicho kitanda atahakikisha maadui zake anawaumiza mpaka mchanganikiwe. Kama ni hizo nguo zake fupi alikuwa amevaa, this time around atavaa nguo kutoka Egypt, atavaa kutoka Dubai, atavaa nguo kutoka Malaysia. Kiujumla mujiandae kivumbi na jasho. Na hapo hapo akasema kwamba kama una uwezo wa kula, kula, usisubiri ya kesho, kwa sababu ya kesho yamebaki kwenye mikono ya Mungu. Naomba makofi kwake, na ameongea maneno mazito kwa mwenye akili. Aidha majirani, baada ya hapo tena aliendelea kuongelea, kwa sababu mashabiki walikuja na mambo mengi mengi zaidi kujiuliza, mbona aliongea kuhusu mambo ya kufa, kwa nini anasema watu wasije kula? Komenti nyingi zikaja kwa wingi, marehemu mbona shetani ashindwe. Watu wakasema kwa nini kabla haujafa umekuwa mchoyo? Marehemu kazi ukisha kufa mambo ya chakula tuachie sisi ambao tuko hai. Wakasema akishakufa kwani anakuwa mchoyo? Maneno kwa mengi, wakimrushia vita, wanaambia ukisha kuwa marehemu hutaki kuwa mchoyo, lazima watu wale. Na Akothee ameamua kufunguka zaidi na kuwaweka watu wazi na kuambia kwa nini hataki Wajaluo na makabila mbalimbali kuja kwa msiba wake au matanga yake kuja kula chakula. Kama unakuja kwenye matanga hakikisha uje umejipanga. Amesisitiza tena kwa mara ya pili baada ya wazazi wake na mashabiki kumuuliza why. Akothee bila kuchelewesha, chukua mic.
Is natural. And it's in sote tutakufa. Death is natural and it's inevitable. Hakuna mtu atakwepa, hakuna mtu ataenda mbinguni kama Yesu. Hata Yesu alikufa kwanza ndiposa akaenda mbinguni. So niliposema hivyo ilikuwa ni njia yangu ya kujipanga, ndio watu ni kifa leo ama kesho ama kesho kutwa ama hata miaka zijazo wasije kusumbua watoto wangu. Mbona watu hawataki kujipanga kwa kifo? Kwa nini tunataka kuachia watu mizigo? Kwa nini tunataka kusumbua watu na mapaybill? Kwa nini tunasikia oh, sijui catering? Watu wanakuja kukula kwa sababu gani kwenye matanga? Kwao hakuna chakula na mnaomboleza.
Kanyaga.
Na tena watu wengi kama kutoka kwa familia yangu ya Wajaluo, watu wanakasirika sana wakikosa kula. Unaona kwamba bajeti ya chakula ni kubwa kushinda bajeti ya hospitali.
Kanyaga.
Nasikia huko lazima ng'ombe pia zichinjwe.
Ng'ombe zinachinjwa, unasikia nani ameleta ng'ombe. Kuna wengine wanakuja wanaishi kwa boma ya mkufi for 2 weeks wakilishwa, na hawakuwepo wakati huyu alikuwa na. Juzi nimekuwa hospitali, nimeona familia, watoto wangu peke yao ambao nilikuwa nao. Sijapokea simu kutoka kwa celebrity yoyote kuniuliza naendelea vipi. Na nilipoketi chini nilifikiria ni kwamba wengi wao huo ni clout chasers, so labda unafikiri ni clout, so waelewa eh? Lakini nilikuja kutembelewa na watu maarufu ambao tuko nao katika unajua kwamba si kuacha usanii, nilichukua break because I branded into corporate world. Huko hakuna vikelele, huko ni mapesa tu, huko ni machek ndio zinatembea. Hakuna clouds huko.
Madam Boss, huko hakuna
Kwa corporate world hakuna, ni machecks tu zinatembea. Ni good morning, how are you, do we have a meeting, which boardroom na vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi bado naambia Wakenya kama hata watakasirika wasikasirike, mimi nitabaki kuwaambia ukweli. Jipange na watoto wako na uambie jinsi utakavyotaka kuzikwa. Wacha kuachia watoto mizigo. Panga kila mtoto na mali yake mapema. Wakenya hawajui maana ya will. Hawajui maana ya will. Wakenya, I'm 100% sure 70% of Kenyans don't have a will. Wanakufa kama brikenge tu.
You have one already yourself.
Of course, I did a will long time ago. Hata kabla wakati nilikuwa na kagari kamoja. Sasa nakuwa na update tu, na update. People are not living reality. I am a realistic person and I know naweza panda ndege ikakata kushuka, mambo kama hayo. Kuna ile ndege ilikuwa imetoka Diani ilikuwa inaenda Masai Mara. Wale walisema watakufa. Shida ni kwamba tuko na watoto wadogo ambao wameshika simu, hawaelewi maisha ni nini. Hata kumuuliza will ni nini, atashangaa ni will gani, wheelchair ama will gani.
Urithi.
Bado nina msimamo wa kwangu wa kwamba kama wewe ni single mother, anza kujipanga ili iwapo itatokelezea, hatuombi itokelezee, but itatokelezea siku moja, leo, kesho, kesho kutwa.
Ndio.
Pia waweza kuamka ukapata kama hujajipanga huwezi kuongea, utafanya vipi? Sasa ona kwa mfano kama mimi sijaolewa, sio? Sijaolewa na mtu.
Sijapelekwa kwa kina mtu yani. Niko nahangaika hangaika, si ati sina mtu na mtu, lakini umenielewa eh?
Una mtu, tunajua una mtu.
Sasa kwa mfano ikifanyika kwa saa hizi na sijaweka mambo sawa sawa, yule babake watoto wangu atakuja kung'ang'ania mwili wangu na sitaki kule nilitoka, kwa sababu familia yangu itasema huyo ndio mwanamume tu ambaye alipeleka ng'ombe. And I've broken the generational curse ya ku depend on inaitwa nini na culture. Siregeshwi kwa kina X, huko nilitoka, X anabaki ni X. Ndio watoto tuko nao. Sasa unajua mimi niko na Baba Vesha, niko na Baba Oyo, alafu niko na Baba Dominic.
Utapelekwa wapi?
Nisipoweka mambo yangu sawa, si maiti yangu itakuwa inazunguka hapa hapa. Oh, sasa nitaleta aibu hata kwenye familia. Ndio lazima nijitetee.
Unataka wapeleke uzunguni ama ubaki?
Sasa watoto wangu watakuwa watalia, watahuzunika, ama wataanza kupanga maisha yangu iliyozoroteka kwa kina ndoa. Sisi sote tutakufa. Death is natural.
Wow. Hem, tusengenye kidogo. Sogea kiti cha mbele. Ameongea ukweli mwingi sana, but kuna kitu hakiko sawa. Kila alichokiongea ni ukweli, lakini kuna kitu hakiko sawa. Kwanza Mungu amfanyie wepesi apone kwa haraka sana. Akothee hayuko sawa. Mumuombe Mungu amfanyie wepesi. Na ukiona mara nyingi mtu anazungumzia mambo kama haya zaidi ya mara mbili, mara tatu, kuna kitu. Kuna zile siku 40 au miezi mitatu, zile 90 days. Sitaki kuongea, but kama wewe ni shabiki yake na unampenda Madam Boss, mweke kwenye maombi. Amwezi elewa. Watu wazima ambao mliopo hapa ndio mtaelewa na maanisha kitu gani. Tumuombe Mungu amfanyie wepesi. Tuombeane kheri na mazuri. Kuna kitu kwenye maisha kikitaka kuja, Mungu anakuonyesha na unakizungumzia, lakini hutuamini kama ndo hicho kina. Nimeshuhudia vitu vingi mimi. Naomba kufocus nisiye nikaikiwa maneno mengine zaidi ya hayo, lakini Mungu amfanyie wepesi. Kuna kitu hakiko sawa. Naomba kuingia kwenye mood. Hapo. Baada ya vita mbalimbali ambayo inaendelea duniani, mwanamke mmoja aliyeng'atwa mashavu na vampire wa kiume, ukipenda mwite Baba Zinduna au mwite Baba Mkufi, ukipendeza zaidi mwite Inanichekesha. Ushakuleta story mpaka inakuchekesha. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Peter Kioi, ukipenda mwite Vera Sidika aka Vampire, yasemekana kwamba mapenzi yao baada ya kuachana na mpenzi wake aitwaye Keti, huku akimla nyama na kumnyonya damu za pua, damu za mashavu, akimnyonya damu za kichwa kama vampire. Tukijiuliza, Mungu, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Peter Kioi? Majirani, watu wengi waliingilia kati na mwisho wa siku mwanamke huyo alimkimbia Peter Kioi na akaja akafunguka zaidi, chai ikamwagika tukanywa, na huku Big Daddy akimshikilia. Baada ya Big Daddy kumshikilia, mwisho wa siku ikaishiwa kwamba amemnyongesha, video zikatoka huku wakinyonga utamu utamu, na baadaye majirani, inasemekana kwamba Peter Kioi na Keti wamerudiana, wanalala na kuamka, wanapika chakula pamoja na wanakula pamoja. Narudia tena, wale wote mlioingilia kesi ya Peter Kioi na Keti na kumwona ya huyu kwamba ni buli, mnyonya damu na vitu vingine, majirani, kimeturamba, kimeturamba zaidi. Wawili hawa wamerudiana kama kawaida. Unaambiwa Masai anacheka mpaka unaona sanpaku eyes za nywele. Masai ana enjoy huku Mkamba naye si Mkamba, mambo yake ni mazito. Kiujumla tunapitia magumu. MC Chris, tupe hiyo habari zaidi.
Wacha nikwambie, watu wawili ambao wametoa sauti za achana na hao watu kabisa.
Ala.
Achana na watu kabisa. Hao watu wanaweza kuacha hivi, umesimama hivi, upigwe shoku ingine, usikie watu hapo katikati wampita huko. Watu wawili ambao wameonana David. Dangerous creatures.
Eh?
Dangerous, mtu ambaye hali mpaka aliinuka hivi itolewe hivi. Alifanya hivi akainuka hivi katoka hivi, alafu sasa kufika hapa akashindwa kutoa, akaitoa na kidole ya mguu hivi. Sasa unajua kwa kidole akairusha juu hivi kaenda kwa sufuria.
Ah.
Hey, those are one of most dangerous people that you should fear in this world. Anyway, mapenzi ni mapenzi. Ndio ninasema ya kwamba.
Bila kusahau hata MC Chris alirudi na Mini Hoi. Na mbona mnaandika hata Captain Samiri anarudi kwa Ana? Mnamaanisha kitu gani? Na matusi yetu tunatukanwa. Mpaka rafiki yangu ametusiwa. Mbona mnasema hivyo? Ngoja kwanza. Mbona mnasema hivyo? Mini Hoi alirudi na MC Chris, wamerudi wote kitambo. Komarock, haki aiswe watarudiana. Alisema bado anamtaka na lazima watarudiana. Kwa hiyo tuandae machozi au? Na Aisha alivyotukanwa for no reason. Sikutaka kucheza hiyo kitu. Na mimi je, mimi ndo nilitukanwa haswa. Ngoja ni focus ya mambo ni mazito. Majirani popote mlipo, baada ya gifta mmoja aitwaye Snow White, baada ya kwenda kwenye match au gemu ya Nyarkwa Janeko aka Madam Miau Miau Mwanamke huyo na kutupa laoni mbalimbali huku akimrushia na pesa taslimu aweze kulipa renti. Hapa katikati imetokea vurugu, mwanamke huyo na kudai pesa yake na kwamba yeye anapitia magumu. Ndipo vita ilipoingilia katikati, Nyakwar Janeko akavua miwani akaita Nina, Nina stop, Nina, Nina stop. Baada ya Nina kushindwa kustopu, ndipo Nyakwar Janeko alivamia vita na kwenda nalo bila kuchelewa. Nyakwar, chukua mic.
Sijui kama una get point yangu Bosskhan. Chiri ameshangaa kwani nimefanyia tena nini Nyakwar? Ndio
Ah, Chiri anashangaaje na jina yako haiko kwangu, hata watu wangu wanajua sijakutaja, anashangaaje?
Nyakwar umenita.
Ndio nakwambia nikutaje kama nani? Na ngoja ngoja, tunaanzia mwanzo. Nimekwambia vita ni ya tajiri. No video. Vita ni tajiri na maskini and I don't even care. I swear leo nitakukimbiza. You don't know who are you dealing with. Umezoea na watu mbwa malaya takataka kuma mbwa. Enda ushike matiti huko takataka mbwa malaya wewe. Mbwa malaya enda usakuma huko. Umeisha. Umeisha. Unaomba watu pesa malaya takataka. Enda utongwe nguo. Sino watu mbwa malaya. Malaya takataka. Jitombe. Mbwa sikupei. Sikupei.
Kama hiyo
Sikulipi maumbwa takataka. Umeisha pesa. Sikupei pesa. Umeisha. Wacha kazi rudi Kenya. Umeisha.
single
Vita ni yangu na wewe malaya hii. Niko na wewe. Ngoja. Huu mbwa.
kila siku wewe ni siku kila siku bloody
Comment section. Huyu nataka kukanyaga huu mbwa. Ngoja.
wewe hadi ukachangiwa huko na wajinga ndio
Ndio mtoto wa malaya, ndio kwa maana mama yako hakutaki, alikuja na wewe, baba yako alikutoa hata nje. Mtoto wa malaya.
There is information there. Ngoja. Sorry guys, mabloga poleni. Najua nawasumbua. Kuna information too much.
Mtoto wa malaya, ndio kwa maana mama yako hakutaki, alikuja na wewe, baba yako alikutoa hata nje.
Florence, yeye nina birthday December 28th. Tafadhali kama una uwezo wa kunivalia badge na uje kunisupport, nitakushukuru sana. Amesema eti baba yako na mama yako, no, mama yako aliolewa amekuja na wewe na ulitombwa na baba yako, ndio maana hutaki kwenye. Hapana, hapa kuna kitu kipo na ni marafiki, ngoja tujue information imetoka wapi.
Ukachangiwa huko na wajinga ndio
Ndio mtoto wa malaya, ndio kwa maana mama yako hakutaki, alikuja na wewe, baba yako alikutoa hata nje. Mtoto wa malaya leo, ndio kwa maana mama yako alikuzaa nje. Utajua ujui. Ulinilia leo ukiniambia baba yako hakutaki, leo utajua wewe, utajua.
You wish.
Oh, so hii siri ni Snow White mwenyewe aliitoa, ndio maana alishuka kwa hiyo live. Oh, too much information. Kwa hiyo ni mtoto wa nje. Ah, kwa hiyo baba ndo baba wa kambo alimlala. Msije mkaniekelea maneno na mimi nasikiliza hapa hapa tukiwa wote. Kwa baba wa kambo ndo alimlala. Yaani kiujumla Nyakwar Janeko anamaanisha mama na mtoto walichangia mboro moja. Mtume na kufa, astaghfirullah alazim wa natubu ilai. Mungu, ndo maana nimejificha kama bangi Mungu. Mungu nimejificha kama kende ya mbuzi Mungu. Mimi mwenyewe unaona Mungu, marafiki wa siku hizi mambo ni mengi. Ndio maana niko zangu chini ya maji, mambo yangu nakufa nao na watoto wangu mwa hii nyumba. Ngoja nikusikilize, inaianza nataka kuisikiliza mimi mwanzo mwisho hii.
Sijui kama una get point yangu Bosskhan. Chiri ameshangaa kwani nimefanyia tena nini Nyakwar? Ndio
Ah, Chiri anashangaaje na jina yako haiko kwangu, hata watu wangu wanajua sijakutaja, anashangaaje?
Nyakwar umenita.
Ndio nakwambia nikutaje kama nani? Na ngoja ngoja, tunaanzia mwanzo. Nimekwambia vita ni ya tajiri. No, vita leo ni ya tajiri na maskini.
Sikia.
Ngoja ni play Bosskhan video. Vita ni tajiri na maskini and I don't even care. I Leo nitakukimbiza.
And you
You don't know who are you dealing with.
pesa
Umezoea na watu umbwa malaya takataka kuma umbwa. Enda ushike matiti huko takataka umbwa malaya wewe.
chango
Umbwa malaya, enda usakuma huko. Umeisha.
malaya malaya
Umeisha. Unaomba watu pesa malaya takataka. Enda utambwe nguo. Sina watu umbwa malaya.
uingie
Malaya takataka. Jitambe.
uko na malaya kama hiyo
Umbwa sikupei. Sikupei. Sikulipi maumbwa takataka. Umeisha pesa. Sikupei pesa. Umeisha. Wacha kazi, rudi Kenya. Umeisha.
single
Vita ni yangu na wewe malaya hii. Niko na wewe. Ngoja. Huu mbwa.
kila siku wewe ni siku kila siku bloody siku wewe hadi ukachangiwa huko na wajinga ndio
Comment section. Huyu nataka kukanyaga huu mbwa. Ngoja. Ndio mtoto wa malaya, ndio kwa maana mama yako hakutaki, alikuja na wewe, baba yako alikutoa hapa nje. Mtoto wa malaya leo, ndio kwa maana mama yako alikuzaa nje. Utajua ujui. Ulinilia leo ukiniambia baba yako hakutaki, leo utajua wewe.
you wish
Utajua ulilia ukiniambia baba yako hakutaki, ati mama yako alikuja na wewe. Takuanika umbwa hii.
leta.
Malaya. Malaya msenge wewe. Huyu ako inbox yangu akilia ati babake, mamake alikuja na yeye.
Tukiendelea kusikiliza, msilete sympathy hapa. Tumeelewana. Snow White ndo alimwanza Nyakwar Janeko, nilikuwepo hapo. Snow ndo alimwanza Nyakwar. Nyakwar akarespond. Stop sympathy. Thank you.
Mamake babake alimtupa. Udem. Vita ni ya maskini na tajiri. Utajua ujui wewe umbwa. Umenizoea mwanamke, unaniaddress na watu 30. Utajua mimi nataka kukutobolea siri zako zote wewe umbwa. Acha ni play nini? Wewe unaniambia ni ati Snow White amesota. Nikizoom hii simu anataka ni play now hiyo video. Comment section, how many people gifted me in my platform? Hakukuwa nini shida?
Sami,
Babe, tulia tu. Tulia, tulia, tulia.
unajua ni siri nzito.
Tulia, ni nataka kuplay hiyo video sahi.
Hiyo siri ni nzito.
Wacha ni wa play hiyo video.
Too much information guys.
Hello. Yeah, hi.
What's the problem?
Mimi, I swear I'm very, very tired. And if the lady wanted me.
Nyakwar, Nyakwar, aonge.
Sadoni, unauliza nani uliompa kazi hapa? Sasa basi, baada ya hapo kilichofanyika, naomba niongee kidogo, niweke neno kidogo tafadhali. Samahani, napunguza sauti kidogo. Excuse me. Excuse me, pole, pole, pole Boskani, pole, pole baba, pole, pole. Thank you. Makofi tafadhali. Naomba kuweka neno. Huyu Snow White ndo alianza. Alipoanza Nyakwar Janeko akajibu. Lakini Nyakwar Janeko, Snow White akawa anataka amrejeshe pesa yake. Nyakwar naye akawa anajifanya, oh, thank you my darling, thank you abujubuju. God bless you, thank you. Thank you. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa. Sasa kilichofanyika ni kitu gani? Nilikuwa hapo nikitawa nisuluhisha ya mambo. Snow White akaanza kuwaka moto, kuwaka moto, kuwaka moto. Nyakwar kumbe alikuwa na hii siri. Na hii siri aliambiwa na muhusika kwamba mama yake alienda kuolewa akiwa na Snow White. Si mumesikia hapo? Baba Kambo akampiga vitu utamu. Umesikia, sio maneno yangu, recording umesikia, sikuwepo. Marafiki wawili watoboana siri. Umesikia? Utamu kamwagika. Baba wa kambo akamla mtoto na huko anamla mama. Mwisho wa siku familia ikamtenga Snow White.
Hiyo ni too much information. Na Snow White alivyosikia hiyo maneno akakimbia kwa rais wa Mazuzu, Malimbuzi. Ooh, beautiful abujubuju. Thank you sweetheart, thank you my darling. Shukrani sana, shukrani sana. Mungu akubariki pia kuzidishia. Rais wa Mazuzu alipoingilia kati akagundua hapa kuna nini, kuna mboka. Si akaanza kumpetipeti na Nyakwar Janeko huku akimtusi na ni Nyakwar. Msema kweli mpenzi wa Mungu, hata kama Nyakwar ndo anasikia kwamba akitukana, but hata Snow White pia alimtusi mbaya, nilikuwepo hapo na yeye ndo alianza vita. Sasa guess what? Si Malisafi akavaa vita. Malisafi akaanza kumtukana Nyakwar Janeko, akamfanya kila kitu. Siri ikatoka. Kumbe ule mwanamke ambaye anaishi na Malisafi, rais wa Mazuzu, mimba aliyozaa ni ya mwanaume mwingine ambaye ni rafiki wa Malisafi inavyosemekana. Na Malisafi naye inasemekana alikuwa anakula mzigo. Sasa basi yule mwanaume rafiki yake Malisafi, huyo jamaa huyu nitakuja kumleta hapa. Huyo mwanaume akashindwa kuprovide mimba kulea kama Samiri. Guess what? Malisafi akambambikiziwa mimba, akaanza kuilea, akaanza kuishi na mwanamke. Mwanamke amezaa, ghafla binivule mwanaume amejitokeza, anaanza kumwambia Malisafi, hiyo mimba umelea mtoto si wa kwako. Kama unajiamini leta DNA tukuamini. Nikashika kichwa namna hii, nikabaki mama anakufa. Jennifer akaja akafunguka mambo yote. Na sasa hivi ukitaka kumtusi matusi makubwa Malimbuzi, mwambie tunaomba DNA, atakublock mbaya mbovu. Yaani vita inaendelea chini ya maji, hata Mungu hapendi, hata shetani anatoroka. Anaitwa George huyo jamaa. Na huyo msichana mwenye mimba alikuwa mfanyakazi wake wa saluni. George au Mike? Niliambiwa jina, liliandikwa kwenye karatasi. Ni Mike. Ay, unaona kumbe mnajua hiyo story. Thank you. Mike. Mnaambiwa amemwambia huyo mtoto ni wa kwangu, we kazi ni kulea watoto wa watu. Una nguvu gani za kuzalisha mwanamke? Nimebaki hivi nikitoa jicho kama mjusi kafiri namna hii, nikisema wi awa, akimwambia wewe, yani unaambiwa huyo amecharaza. Amemwambia kama unajiamini nendeni mkashike DNA. Kiujumla anapitia magumu. Mnavyomwona halali usiku mpaka ananitusitusi ovyo. Ni mambo mazito ambayo anapitia. Kama uniamini, nenda alipo Malimbuzi ya mumwandike DNA, tunataka DNA. Utapigwa bila hata matusi, utakanyagwa ile mbaya, au tuamini macho yako. Naomba kufocus niingie kwenye mood. Mambo ni mengi. Mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ni machache pale ambapo malaya wa kizamani mlokole wa sasa, ukipenda mwite Cindy Baby Madam Haria, alipoamua kupiga kilio cha mayowe kama mbwa koko, kama mbwa ambaye aliingia msikitini na viatu, akisema kwamba ewe Mungu, kwa nini umenifikisha hapa? Dream yangu ilikuwa niwe dokta katika nchi ya Amerika. Leo hii napiga makelele kama mwenda wazimu wa Kayole. Mungu, nilikosea wapi? Sio maneno yangu, ni maneno ya Cindy Wotowoto. Mlete haraka sana.
My dream was to be a nurse in America. Look at where my dream take me through. I was to be a nurse or a police officer. Look at my dream in the field, lonely, talking to myself. Imagine I'm talking to myself. That's my dream now. My dream was to be a nurse with white, white, white gowns. Look at my dream in the field, talking myself like who? Hey, is this they say your dream has come to pass? My dream was to be a nurse in America. Look at where my dream take me through. I was to be a nurse or a police officer. Look at my dream in the field, lonely, talking to myself. Imagine I'm talking to myself. That's my dream now. My dream was to be a nurse with white, white, white gowns. Look at my dream in the field, talking myself like who? Hey, is this
Mambo yamekuwa ni mengi kama unavyomsikia haraka haraka sana. Majirani, majirani popote mlipo, dream yake ilikuwa ni kwenda kuishi Amerika huyo Madam Cindy na kutibu wagonjwa huku akiona white white white. Mambo ni mengi tukiendelea. Mumeona? Mumeona au hamjaona? Msijifanye mjaona. Recho Otuoma. Tunasengenya kidogo. Niache kwanza kitabu, tunaenda kuongea chini ya maji sasa. Napunguza sauti. Na niwaulize kabla ya kwenda na umtaratara. Mbona mvae baji yangu? Wengi mmevaa, wengine hamjavaa. Comment section na waona. Kulitakiwa kupendeze hapa. Support kipenzi cha watu ni support, ni kutambue. Mpo tu mnachekacheka namna gani hapo? Nimewekea hapa muweze kuscreenshot, mcrop, muvae mpendeze kama wakina Queen hao. Hiyo hapo. Tutavaa. Muvae, mnavaa nikisha ni, we mvae. Hilux, habari yako? Hiyo hapo juu, vaa haraka haraka. Tukutane, tuna mwezi na siku na wiki 3 huku. Tuna siku za kutosha. Sasa nimepunguza kuweka kitabu chini, nataka kuzungumza mambo ya mambo, kuna mambo nataka kuzungumzia. Mambo ni mengi. Majirani. Nitaposti usiwezi vaa. Haulazimishi madamu. Ukitaka usiposti. Unajua ni shabiki mandazi pia nakujua sana we na hali si na hali. Na kichwa chako tafikiri ni dereva Uber. Na kuchokoza. Dereva Uber. Dereva Uber kwani na kichwa gani? Utanisamee lakini. Sasa sikiliza nikuambie kitu jirani. Recho Otuoma, umeona hizo ng'ombe? Hii mambo ni serious. Haya mambo ni serious sana. Mumeona ng'ombe? Mbali na hayo, mumeona mimba? Anavaa nguo kubwa kubwa. Leo natumia jicho la kumanina CT scan kuangalia namna. Guys, ana mimba ya miezi kama 3 au 4. Congratulations, mimba kubwa ya kuzaa. Jabilo. Jabilo popote ulipo na mpenzi wako, na mke wako, sio mpenzi tena, ni mke wako. Maana mahali umetoa. Mimi nawatakia maisha mazuri, maisha mema. Mfanikiwe mpaka mshangae. Jicho langu la CT scan limenionyesha mimba ina miezi 3. Miezi 3 hivi au miezi 4. Yaani mimba inaonekana.
Congratulations. Hizo ng'ombe zilizopelekwa kwao mmeziona? Sasa wale wote mlikuwa mkimtukana Rachel, mkimuita majina, na wengi mlikuwa wanawake mkisema tasa na vitu vingine, mko wapi? Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na kama we ni mwanamke, usiwahi fungua mdomo kumtusi mwanamke mwenzako ambaye anaenda leba kama wewe, kumwita tasa, kwa sababu hujui Mungu amekuwekea nini. Una uwezo kuwa umezaa, una watoto, lakini neno lako tu dogo la kumwita mwanamke mwenzako tasa, Mungu akaua watoto wako wote, ukabaki peke yako, ukawa ni tasa ambayo uliwahi kuzaa, lakini umebaki duniani kama moja. Binadamu wanapitia mambo mengi, na kila mitihani Mungu ameumbia binadamu. Usiwahi fungua mdomo wako mtukanane matusi yote. Acha kumuita mwenzako neno tasa. Na ukiwa ni mwanamke, ukiwa unajua uchungu wa mimba, unaenda leba. Nimewaambia Rachel Otuoma, congratulations, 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 tunakuombea kila la heri. Twende kwenye birthday sasa. Birthday ya mwaka. Tukitoka birthday ya Rochi, ndo tunaingia kwenye birthday ya Meru Priti. Ya Rochi tulishaizungumzia. Afu na tatizo la gesi, sijui shida ni gani. Kuna chakula ni kila gesi inanisumbua. Na hapa pananiuma hapa. Guys, mliona mamilioni ya macoins ya huyo mwanamke aitwaye mrembo, alikuja amependeza, Meru Priti kama Meru Priti. Sikuwahi kuamini kama ana uwezo wa kujiamini namna hiyo. Uliona nguo alivaa? Nimesikia huko nje watu mkipiga makelele na nguo. Birthday sio birthday, ni kiboko. Yaani alivaa alipendeza. Chuchu saa 6. Yaani katika age yake ya 42. Chuchu imesimama. Oh, thank you my brother. Chuchu imesimama namna hii. Hata matiti hayajaanguka. Meru Priti unakula kitu gani? Nilitegemea kuona matiti labda yanapiga deki, lakini yamesimama. Utatuambia unatumia vya chakula gani, unatumia nini? Mtoto tako tako una shepu kumbe na sijawahi ona. Kwanza nguo uloivaa, mimi nilikuwa najua. Achana hao watu ambao mpaka unaenda kuinunua. Guys, wacheni propaganda. Hiyo nguo inaenda kununuliwa, mimi nilikuwa naona mpaka dukani inaagizwa nikiwa naona. Sasa, watu na chuki na wivu na roho mbaya mmejazana hapa. Leo nakuja kushangaa mnasema nguo ni $2. Yes, 52. Dola 500 hiyo nguo imenunuliwa kwa manna zenu. Lakini Meru Priti kwenye hiyo nguo pia sikuenda kuinunua, sikujua kwamba utatuvalia namna vile. Yaani kuna mno ulikuwa unaingia kwenye mood. Unaingia kwenye mood una kisambusa. Yaani nilishiwa nguvu. Nyege zikanisumbua. Kiujumla ulinipa shida sana kwa hiyo guest. Ulinipa nguvu. Natamani kulia. Niazimeni machozi na nilipitia magumu sana guys. Nilipitia magumu, siwezi kuona kipochi manyoya. Umejua kunyoa vizuri, kimependeza namna hiyo. Mimi nikiwa kwenye hiyo guest natoa macho kama nguruwe pori, haiwezekani. Guys, it's too much. Mliona namna alivyopendeza? Alafu kumbe ana rangi moja mwili mzima.
Mpaka anko dhadhadhadha alikuwa anasema ao ni filter, mbona Meru Pretty ni mweupe, ulijua ni wewe mtoto wa Kimeru bwana. Mtoto wa Kimeru ameenda, mtoto kaenda hewani, mtoto amenyoka, mtoto ana visa. Wameru mko wapi? Makofi kwenu kama we ni Mmeru uko hapa. Tafadhali nakwambia saluti kwako. Uwe Mmeru wa kiume au Mmeru wa kike, makofi kwenu tafadhali. Mimi ndio nimesema. Kama we ni Mmeru uko hapa mwanaume au Mmeru wa kike, jipigie makofi. Mungu amewaumba bwana. Ukweli usemwe, ukweli ambao hamtaki kusema, acha tuuseme. We ni kubaya. Yaani watu wameenda hewani namna hii. Mtoto amenyooka, mtoto wa maziwa si maziwa, mtoto wa asali si asali, mtoto akifa haozi, akioza hanuki. Miski inanukia kila mahali. Yaani akinyamba ananyamba, akinyamba ni benzini, mafuta ya kuendesha ndege. Yaani alipendeza, makeup imeenda shule. Mdomo ameutengeneza vizuri. Sijui alitoboa pua au hakutoboa. Yaani kwa namna alivyokuwa amenikalia, amenikalia na vitamini C, vitamini D, vitamini Z. Yaani kiujumla alituchanganya na alituonyesha namna ni mwanamke wa kujiamini. Kwanza kuanzia leo, Meru Pretty, unatakiwa uchukue kiti cha mwanamke bomba from today. Sandra akitoka hospitali mpaka ni msajili upya. Lakini kwa sasa nimekupea crown ya mwanamke bomba. Hakuna mwanamke yeyote katika huu mtandao aliwahi kujiamini. Na mbali na matusi ambayo yanaendelea kwa huu mtandao, bullying mbalimbali, haukujali hilo, ulikuja kama wewe. Haukujali wataongea kitu gani, haukujali watazungumza vitu gani, ulikuja kama mwanamke wa Kimeru ambaye umejiamini, ulikuja mzima mzima. Congratulations kwa hilo. Napenda watu ambao wanajiamini, watu ambao hawaogopi macho ya watu watasema nini, but wanajijali wao. Nafanya mambo kwa ajili yangu, sifanyi kwa ajili yao. Makofi kwako. Ulikuwa umependeza, umependeza, umependeza zaidi. Makofi kwa MVP Joy Joy, ulikuja vizuri sana MVP. Makofi kwa MVP mwingine Steve Nice, mlikuja vizuri. Makofi kwa Roche Roche, kubwa la maadui, kipenzi cha watu. Nyinyi marafiki wazuri. Nakuja hapa sasa, hapa teams zilivyokuja sasa. Team Bipolar mlini surprise sana. Team Bipolar mlijua kuni surprise bwana. Yo mama nakufa. Nishike yule yule kwanza pembeni. Kuna hiyo timu ya kina Diana Rose, mliona? Naanzia hapo, msinipangie nachokizungumza. Wewe una Wambu, umetahiri au umetahiriwa? Wewe ndo unaongea au mimi ndo naongea? Mituni Shakarabosh. Upande hiyo timu ya Bipolar walikuja wamevaa baji zao, wamependeza, blue nini blue bahari, blue, kuna red na white kwa umbali. Wakaja kama binadamu. Bipolar wameiweka pembeni, my friend. Bipolar iliyokuwa pembeni wakaja wakarepresent Sky Blue, thank you, wakiongozwa na rais wao Diana Rose, wakatoa speech.
Manigani za blue zikamwagika kumwagika, mbururu kuchukuchu ngacha ngacha, mbururu kuchukuchu ngacha ngacha, mbururu kuchukuchu ngacha. Nikihesabu mpaka macho yanataka kunitoka, nikihesabu na hesabu tu, mbururu kacha kacha mpaka chakacha. Ni manigani zinamwagika kumwagika. Mambo yalikuwa ni mengi, haikuishia hapo. Wakaja wale vigogo sasa wa ndani ya bipolar, anaitwa Mtaratara, akasema nimekuja majirani, mburu together we gather, mbaka mbaka jiji jiji mba jiji jiji mba wurr, mba. Unasema wa bipolar huyo number 1 wameingia kidogo kidogo, akaingia serikali na mabawa ji ji ji. Nikajua ni serikali ya Ruto, serikali ya Museveni, serikali ya Mama Samia. Nikaambiwa hapana, timu bipolar. Jigi jigi ja, jigi jigi ja, buku buku ba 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 bu mnyama. Nikasema we ni kubaya, mambo yalikuwa ni balaa. Kidogo kidogo, guess what, akaja Githaiga. Githaiga anakuja na helmet ya pikipiki kwa kichwa. Haki Mungu, tunapitia magumu kwa hii TikTok. Githaiga kidogo kidogo, timu bipolar iko hapo na Githaiga amevaa helmet ya pikipiki. Najiuliza jamani, kwani Githaiga kuna bodaboda iko hapa jamani? Najiuliza au labda amechanganyikiwa au labda amerogwa. Unajua siku hizi mambo ni mengi. Unaweza kukaa hivi kumbe mwenzetu amechanganyikiwa. Mambo ni mengi, unapigwa kipapai kwa hii platform. Nikaamua kumpigia simu. Githaiga, you okay? Akanambia baba lao, napitia magumu. Na magumu yenyewe, si unaona pale kuko na timu bipolar. Inabidi behave. Kidogo kidogo hajakata simu, nikakuta ameangushwa ngwa. Ili timu bipolar ikae sawa. Nikaambia yote uliyataka mwenyewe. Kwa birthday ya mtu unakujaje umevaa pikipiki kwa kichwa? Lady Jacqueline akaja pia. Lakini Lady J alikuja, anakuja kutoa pongezi. Hakutuma hata roses, imagine. Haki Lady Jacqueline, but ulikuwa umependeza. Ulivaa pink na nywele ya Okaro. Nafikiri Okaro alikutumia nywele kutoka Amerika. Nywele yake ya thamani ya dola 700 nilipata taarifa. Nyuma ya tent ulikuwa umevaa umependeza. Lakini tatizo kubwa zaidi ulikuja thank you, congratulations. Nikiangalia mimi kama MC sione hata rosa zikiruka. Najiuliza atarusha saa ngapi? Mpaka Yesu aliporudi sijaona kitu. Alisema watazungumza chini ya maji, yeye na Merupriti wanajuana, watamalizana. Wakaja timu Bosskhan baba lao. Ehe, timu White wewe, timu White mumeua. Timu White kabla ya timu White. Timu White mlijua kuua. Wakina G7 sasa. Aparakacha G ambrukutukushukushu jigi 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 ja. Timu White walivyoingia ndani. Subiri kwanza, mdogo mdogo. Timu White ya jigi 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 ja. Nikasema hapo hapo tulia mdogo mdogo. Hapo hapo wakaja mama la mama. East kama East akaingia ndani. Ambrukutukutu jigi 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 jigi. Sijui ni gift gani hiyo. Mbu together we gather aprukuchu ja. Nikaambia mama taratibu. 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 Kidogo kidogo. Baba lao nani nani? Nikaja za namna hii za tai chi. Nikisema we what do you expect? Nikisema Chuck Norris we, yani za namna hii. Nikaja kama mimi, lakini bila kusahau jamani, timu yellow mlipendeza, timu ya Mwakio Timu ya Mwakio pia mlijua kupendeza. Mlijua kupaka makeup. Makeup zilienda shule. Nywele za Gigidola, yani mlipendeza. Mashavu si mashavu. Timu White, by the way, tujipigie makofi. Lazima nijipigie makofi na watu wangu, subutu. Tuliweza. Tuliweza sana. Timu White tuliweza sana. Timu Yellow mlijua kupendeza, mkapendezesha mpaka hiyo inaitwa nini? Mlivyofungua kamera mnang'aa kama malaika. Nywele guys, nywele original kutoka kwa Gigidola. Tafadhali. Kama unahitaji nywele original, mtafute Gigidola. Mwakio alikuwa amependeza, kuna Tifi pale, kuna wenzake, yani kiujumla walikuwa wamependeza. Birthday ilikuwa si birthday, ilikuwa ni mama birthday bala kiboko. Sikia huyu Mwaheveni. Mwaheveni ndo ni nani? Mnataka kunipiganisha na watu? Nimesema nywele kila mtu ana maoni yake. Au ni wewe unajisema hapo? Umekuja na sudu. Nasema nywele original kwa Gigidola, msinipangie vitu vingine vya kuongea. Walipendeza sana. Baadaye ikaja timu Hierarchy. Mnaijua timu Hierarchy? Mnajua timu Hierarchy ni nani na nani na nani? Nitaje majina. Nitajeni nijue kama mnaelewa. Timu Hierarchy mliiona komando komando komando. Nataka kuona majina. Timu Hierarchy. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Hapana. Wa tano, Shit Nation nitakuja kwao. Nazungumzia nani? Hierarchy. Huyo ni mtu mkubwa huyo. Ina maana mjui? Yaani timu Hierarchy hamwajui kumbe. Mpo tu hamuelewi kina, kwani mko TikTok gani hamuelewi kinachoendelea? Anyway, sitaki kuwataja kwa majina ila kuna ni timu kubwa ambayo pia ilijitokeza, always ikijitokeza kwenye jambo huwa wanakuja na nguvu zaidi yani. Hapo hapo kuna utamkuta Roach ndani ya nyumba, utamkuta Menace hapo ndani ya nyumba, Monster ndani ya nyumba, utamkuta Misty ndani ya nyumba, utamkuta Magda ndani ya nyumba, utamkuta Babalao kipenzi cha watu ndani ya nyumba. Kipenzi cha watu ndani ya nyumba, utamkuta Joy Joy ndani ya nyumba, utamkuta Steve Nice ndani ya nyumba. Nani nimemsahau mwingine? Utamkuta Merupriti ndani ya nyumba. Yes. Utamkuta Jerry Mary ndani ya nyumba. Hiyo yote ni timu Hierarchy. Yeah. Sasa but kama wewe ni mtu wa Magda Fyetu Nation, jipige makofi pia. Na Khadija, by the way. Na Khadija yupo Hierarchy, yeah. Na Khadija yupo katika timu Hierarchy, yeah. Mafyetu Nation na bosi wenu Magda, jamani makofi kwenu tafadhali. Yaani mumeweza mkaweza tena. Fyetu Nation juu. Fyetu Nation juu kabisa. Makofi kwenu tafadhali. Yaani muliweza mkaweza mkaweza tena. Na rais wenu Magda anajua namna ya kuishi na watu. Magda, nikupe maua yako. Magda, mtu asipokujua atakujudge. But trust me, you are a good person. We ni mtu mzuri.
Magda, mimi nikiongea kitu siongei kitu kwa ajili ya, naongea kitu kutoka moyoni mwangu yani. You deserve kuwa rais wa Fyetu Nation. Unajua namna ya kuishi nao, unajua namna ya kubadilika kama kinyonga, unawavuruga watu, maanalizer wanawaka moto, na baadaye tena unajua namna ya kuseto na watu wako na maanalizer kubaki midomo wazi. Thank you. Unajua tena. Na mimi always kama kawaida I'm there to support. Nipo kwa ajili ya kusupport watu wangu. Mimi na support ile ambayo ananisupport yani. Sisi sote ni kitu kimoja, always nitakuwepo hapo. Ni timu gani ambayo nilisahau? Wakina Abundance. Lakini huyo demu sitakaye kumtaja. There is a reason why yani. Kuna hiyo platform yake ina negativity nyingi sana. Na sio yeye, kuna watu wako behind ambao wanaleta negativity kwa hiyo platform. Team Tappers, by the way, asante sana, mlijitokeza kwa wingi. Mlikuja kwa wingi, mlijua kutapuru, na hiyo 2.5 millions. Sio mchezo. Sio mchezo. Team Tappers, kazi mlifanya vizuri na Mungu awabariki, na wote mliokuja kucontribute, mwenye Manigan, mwenye Roses na Pau Pau pia ulikuwepo, Paulina. Pau kama Pau, sijakusahau pia. Ulifanya vyema. Makofi ni kwenu. Yeah. DJ alisema kwanza, jamani nina ofa. Rafumuli pia alikuja kama Rafumuli. Jamani watu wengi siwezi kuwamaliza. Nazungumzia shortly. But Rafumuli pia congratulations. Uungwana ni vitendo. Hata kama unakuwa umegombana na watu na watusi, lakini mwisho wa siku una show up, it means a lot. Congratulations. Umeona sasa kuna kitu nitakukizungumza, mumenisahulisha hapo. Kama uliweza kutuma, nilikuwa nazungumzia hizi, alipata 2.5 million. Sio mchezo. DJ sasa. DJ Kamse. Hakuna sherehe yoyote ambayo utaita hapa TikTok ukaleta DJ tofauti na Kamse, hiyo sherehe itakuwa ni ya kwako peke yako. Hatuji. Narudia tena, DJ ni noma si noma. DJ ni noma si noma. Noma. DJ kiboko yao bwana. DJ amesomea u DJ katika University of Harvard in America. Noma. Sijapata kuona. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Hauwezi ukaboeka. Anachanganya mziki mpaka nyege zinakupanda, unamwaga ukiona, zinapanda tena, unamwaga ukiona. Yani bolingo inakuja, mudu wa nyumba inaingia ndani, mudu wa nyumba anaingia ndani, yani anachanganya ndombolo ya solo, yani ana, ya DJ. DJ utaniua. DJ uko vizuri, makofi kwako. DJ anaweza guys. Make sure mnampa kazi. Ukiwa na sherehe yoyote ile, tafuta DJ anaitwa DJ Kamse. Hana maringo na akiwa kwenye kazi yake hataki kupangwa. Huyo ni mtu ambaye anajia.